Watazamaji, siku nyingine Muumba wetu ametuwezesha tukaweze kuja na kusemezana kama jinsi anavyosema katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 kwamba njooni watu wangu tukaweze kusemezana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu, ataweza kuzifanya nyeupe, na hivyo ataweza kutusafisha na kutufanya tukaweze kumpendeza. Hivyo kuna ndugu hapa ataweza kujitambulisha na akaweza kutupatia neno ambaye Muumba wetu ameweza kumkabidhi siku ya leo.
Asanteni sana ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Yakubu na Yahweh amenisaidia siku ya leo tupate kujumuika pamoja, tupate kuulizana ni swali kweli, eti je, wengi watu ni wale wataokolewa au watapotea? Ningependa tutazame tuone jinsi Yeshua alipoulizwa hilo swali vile alivyojibu katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 23 hadi 24.
Luka ni 13 kuanzia mstari wa 13 hadi 14.
20 kuanzia mstari wa 23 hadi 24.
Oh, samahani. Ikasema, mtu mmoja akamuuliza, je, miji na vijiji? Samahani. Mtu mmoja akamuuliza, je, Yeshua, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Kweli hapo tumepata kusikia jibu Yeshua aliwajibu yule kijana alipokuja kwake kwamba njia ni mbili hapa, kuna njia nyembamba na kuna njia ingine iliyo ni pana. Kwa hivyo sasa ningependa tutazame tuone wakati wa Nuhu wale walioingia kwenye njia pana tuone kama ndo waliokolewa ama ni wale waliotembea katika njia yenye ni panuzi sana. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 37.
Mathayo ni 24 mstari wa 37 ikasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kweli hapo tunadhihirishiwa ya kwamba wakati wa Nuhu watu wengi walifanya kupotea, kwa maana hawa kufuata yale maagizo Yahweh aliyowaelekeza pale alipomwahidi Nuhu kwamba ulimwengu utakuja kumaliziwa kwa maji, lakini watu waliona kama ni mzaha mpaka wakati mvua iliponyesha wakajipata mahali pabaya kwa kukaidi neno ambalo Yahweh alikuwa ameshamsemesha Nuhu kwamba ajenge hiyo safina ndo watu waweza kuokolewa, lakini wakapuuzilia. Kwa hivyo kama vile tumeona pale mwanzo katika hicho kitabu cha Luka, wakati Yesu alikuwa ameuliziwa na yule kijana amuelezea njia ni mbili. Kwa hivyo hata ule wakati wa Nuhu hizo njia zilikuwa zile zile, kwa maana watu wengi walitamani kwenda njia ile pana, wakaiacha njia iliyo ya haki, ndipo wakaja kuangamia kwa wakati mmoja. Na tuweza tena katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 7 hadi mstari wa 5 mpaka wa 7 tuweze kuona kama Yahweh alikuwa ananuia kuangamiza hao watu wakati huo wa Nuhu.
Mwanzo ni 6 mstari wa 7, neno
5 mpaka wa 7.
ikasema, Yahweh akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yahweh akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Yahweh akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Kwa kweli Yahweh muumba wetu hakumfanya binadamu ampoteze au amwangamize, lakini kwa kukaidi kwa binadamu Yahweh akaona ni vema amwangamize, ndivyo apate dunia ipate kuwa safi, kwa maana Yahweh wetu ni mtukufu na mwenye usafi na hataki kuwa na mawaa yoyote ya dhambi. Sasa hapa ndipo anawakanya watu wa nyakati hizo za Nuhu eti ya kuwa atakuja kuwamaliza, kwa maana walimkaidi hata alipowaelekeza njia iliyo safi kabisa, lakini wao kwa kutosikia, kama siku hizi za leo waona ni vile vile yaendelea kama siku hizi za Nuhu, watu wamekaidi sana hata hawamuamini Mwenyezi Yahweh wetu, kwa maana akiwakanya jambo wao huzidisha tu kufuatilia hayo maovu yao, na hapo ndipo siku itafika kama vile ilipofika siku hizi za Nuhu, atakuja kumaliza ulimwengu na wote watakaokuwa wamemkaidi wataangamia, jinsi hao watu wa nyakati hizo walivyoangamizwa. Na ningetaka tusomewe tena kitabu hicho hicho cha Mwanzo 7 mstari wa 7 tuweze kuona kweli kama wengi walinusurika.
Mwanzo 7 mstari wa 7 ikasema, nitasoma. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika.
Hapo inatudhihirishia wazi kwamba wenye waliingia kwa safina walikuwa watu wachache sana, ijapokuwa dunia ilikuwa imejaa watu, lakini kwa kukaidi kwao wakakataa kuingia kwa safina ndio waokolewe. Hivyo basi Nuhu na mkewe na wanawe na wake za wanawe ndio waliingia wakapata kuokolewa, jinsi hata siku ya leo ni wachache tu watakaookolewa, wale watakaoitikia mwito wa Yahweh na kumwogopa, ndipo waweze kuokolewa kama nyakati hizo za Nuhu. Sasa ningetaka tusome hiyo hiyo Mwanzo 19 mstari wa 15 tuone kama wenye haki waliangamizwa pamoja na wasio haki huko Sodoma.
Kitabu ni cha Mwanzo 19 mstari wake wa 15. Neno la Yahweh likasema ya kwamba hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Kwa kweli hapo tunamuona ni malaika wanamwendea huyu ni Loti, akamwambia Yahweh amechukizwa sana na matendo ya watu wa Sodoma na Gomora, hivyo Yahweh ameamuru atakuja kuangamiza huo mji. Kisha akamwambia Lutu aondoke pamoja na mkewe pamoja na watoto wake, maana ghadhabu kubwa ya Yahweh iko karibu kuteremka, ndo ingamize watu wa mbaya waliokuwa wamekaa miongoni mwa Lutu. Naye Lutu alikuwa mtu mjasiri anayemwogopa Yahweh, ndipo Yahweh akaonelea kwamba atakapokuja kuangamiza Sodoma na Gomora asije kumwangamiza pamoja na wasio wenye haki, ndipo akamuokoa. Hivyo hivyo sisi nasi siku ya leo tutapokuwa watu wa haki, Yahweh hatuangamiza pamoja na wale wasio wa haki, kwa maana tunusuru na tutakuwa mahali pazuri, kwa maana Yahweh Kwa mapenzi yake huwa anatakia sisi mambo mazuri tusije kuangamia. Ningependa tena tuangalie katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 19 mstari wa 17 hadi 26, tuone vile bibi yake Lutu alivyofanya
Mwanzo ni 19 mstari wa 17 hadi 19. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo, bwana wangu. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizozifanya kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa.
mpaka 26.
Basi mji huu u karibu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Ima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Lutu, samahani, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Yahweh akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Yahweh, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi.
Kwa kweli Yahweh alichukua jukumu kubwa sana kuwaokoa Lutu na wanaye na bibi yake, lakini kwa kukaidi kwa bibi yake akafanya kutazama nyuma, na jinsi walivyokuwa wamekanywa, alipotazama nyuma naye akawa jiwe la chumvi, na hilo jiwe la chumvi lapatikana huko Yerusalemu mpaka leo. Ni kumbukumbu la ukaidi wa bibi yake Lutu, kwa kuwa Yahweh alikuwa ameshamkanya wasije kutazama nyuma wakati atakapokuwa akiangamiza huo mji, lakini yeye alitazama nyuma akakaidi Yahweh, ndipo akaangamizwa pamoja na wale waliokaidi Yahweh wetu. Kwa hivyo Yahweh anapomwamuru mtu kufanya kitu, usilegalegee ama kufikiria mambo ya nyuma, usije kuangamizwa pamoja na wale wabaya, japokuwa amechukua jukumu yeye kwa kunusuru, lakini kwa kukaidi kwako ukaja kujipata pale unapopotea pamoja na wasio haki. Ningependa tena tusome katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 32. Tuone jinsi Yahweh, jinsi Yeshua anavyosema na kusanyiko hili ndogo.
Luka ni 12 mstari wa 32 ikasema, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Kwa kweli hapo ni dhahiri shahiri kwamba Yeshua ndo asema, ninyi kusanyiko mlio wadogo msiogope, kwa maana hapo pale mbele tumesikia kuna njia mbili. Ile njia pana huwa ya waenda watu wengi sana, lakini njia iliyo ndogo watu ni wachache sana huwa waipitia. Kwa hivyo hapa Yeshua anazungumzia kuhusu kusanyiko ndogo ambalo siku ya leo unapotizama katika makanisa utaona wana watu wengi sana, lakini kusanyiko kama hii ya Jerusalem Assembly ina watu wachache sana. Kwa hivyo inaonekana njia yenye watu wengi wanaifuata ni njia ambayo Yahweh amekasirika naye sana, lakini sisi wa kusanyiko ndogo anatuahidi kuwa tusiogope, kwa maana ufalme atakuja kutunuku naye, kwa maana sisi tumeendea njia ambaye ameweza kusema itatufikishia kwenye uzima wa milele. Kwa hivyo ningependa tena tutazame katika Mathayo 7 mstari wa 22.
Mathayo ni 7:22
Tuone jinsi Yeshua alivyosema kuhusiana na wale watakapoingia katika huo ufalme.
Kasema, wengi wataniambia siku ile, Yashua, Yashua, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ni huyo Yesu, Yeshua ndo anasema watu wengi watamwendea wakati huo wa kiyama wakisema, haukutuona sisi tukihubiri sana, tukifanya miujiza? Lakini atageuka na kusema kwamba mimi simjui, kwa maana hamkufuata yale niliyomwagiza, mkafuata mambo ya Ibilisi Shetani, mkajifanya nyinyi kama vile yeye hujifanya ni malaika wa nuru, mkajifanya mahubiri mambo yangu, lakini mlikuwa mbali sana, mioyo yenu haikuwa imeendana na yale maagizo nilimwamini, kwa maana mlifundisha mafundisho ya watu. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi tunapofanya jukumu hili la kuhubiri tuwe tuna ufahamu vizuri ni kipi tunasema, juu sasa kichochote utakachosema nyakati hizi utakuja kusema mbele yake Yawe, kwa maana sisi tumepewa hilo jukumu ya kuhubiri hili neno, inatubidi tuwe makini sana tupate kuhubiri ujumbe ambao umeendana na maandiko yake Yawe, tusije kuwa tutakuwa wa kuangamia, japokuwa tulifanya kazi nyingi sana ya kuhubiri. Kwa hivyo Yawe amesema hapo kwamba wale wenye kuhubiri mambo ambayo hayaendani na maagizo yake atawaambia nendeni huko nje, mimi si wajamjua hata siku moja. Na wacha tuangalie katika hiyo hiyo Mathayo 25 mstari wa 30, tuone jinsi Yeshua anavyosema kwa yule mtumwa asiyezaa matunda.
Mathayo ni 25 mstari wa 30, na neno likasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kwa kilio na kusaga meno.
Kwa kweli hebu rudia kidogo hiyo.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Hivyo ndivyo itakapokuwa wakati ule siku hiyo ya kiyama itakapofika, wale ambao hawakuzaa chochote kwa kweli watatupiliwa nje. Huko nje ndipo watasaga meno, na huko kusaga meno itakuwa ni uchungu mwingi sana, kwa maana hakutakuwa na kifo, kifo kitakuwa kimeangamizwa. Kwa hivyo ni uchungu tele, uchungu usio na mwisho mpaka wakati usiojulikana daima na daima. Kwa hivyo Yawe anatufundisha hapa kwamba tujitahidi kuingia kwa njia iliyopana, kwa maana hiyo hutupeleka uzimani. Kwa hivyo ndugu zanguni, tujitahidi sana haya tunayosikia katika maandiko tupate kuwafuata, ndipo wakati ule utakapofika tupate kuokolewa kama hao waliokuwa wale waaminifu waliookolewa nyakati hizo, wakati Yawe alikadhibika na watu na kuangamiza, akapata kuwaokoa na kuwaweka mahali pazuri. Lakini kama jinsi tumeona mkewe Lutu vile alikaidi, alipata kupewa jawabu yake, akawa mnara wa chumvi mpaka wa leo. Na hivyo hivyo sasa, katika hiyo njia pana ina mambo kadhaa wa kadhaa ya kwamba huwezi ingia hiyo njia isipokuwa unafuata amri zenye Yawe amekuhimiza uyafanye. Kama amri hii nataka tuisome hapa, Yeremia 17:21 hadi 22.
Yeremia ni 17 mstari wa 21.
Hadi 22.
Neno la Yawe likasema, Yawe asema hivi, jihadharini nafsi yenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu. Wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyoamuru baba zenu.
Ni wazi kwamba Yahweh hapo anena nasi kwa kutuambia siku ya Sabato tuifanye kuwa ni sikukuu kwake, kwa maana ametuamuru hiyo siku tusije fanya kazi yoyote. Kwa hivyo sasa pale pale pa njia zile mbili, hiyo njia pana ndiyo inaonekana kwamba haitii Sabato, lakini hii njia ambayo ni nyembamba, watu huhesabia Sabato kuwa ni tukufu na Yahweh wanamtumikia kwa kuipumzika. Kwa hivyo kama wewe siku ya leo huidhamini Sabato kama kitu, jua ya kwamba njia yenye unaifuata ni njia pana na yenye itakupeleka motoni. Kwa hivyo utakaposikia haya mambo, jifundishe sana kuwa unaishika hii siku ya Sabato, ndipo utakapokuwa umeokolewa kama wale wa zamani walivyookolewa miongoni wa watu wakaidi, wale walipata kuangamia kwa kutosikia habari walizonenewa na manabii na vitabu walivyoandikiwa, kwa kugeuka na kufanya mambo ambayo yaendana na mapenzi yake Yahweh wetu. Sasa na tuone kweli kama haya mambo ya yamefunuliwa watu wajasiri ama watu wenye elimu ama imefunuliwa watu wa aina gani. Katika Mathayo 11:25 tupate kusomea tusikie.
Mathayo ni 11:25. Neno la Yahweh likasema katika kitabu cha Mathayo 11:25, wakati ule Yeshua akajibu akasema, nashukuru Baba, Muumba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Kweli kabisa, hapo yaonekana wazi kwamba watu wenye hekima walifanywa wasijue haya mambo, lakini wale wasio na hekima ndio walipewa mwonekano huu, wakapata kufunuliwa haya mambo jinsi tunaposoma. Na tunaposoma kila mtu inafaa awe na hekima isiyo ya ulimwenguni, ndipo aelewe, kwa vile hayo maandiko tumesikia amesema amewaficha wenye hekima, lakini wenye wapuuziliwa waonekana wadhaifu. Kama tulivyosoma hapo, kusanyiko hili ndogo laitwa ndogo kwa kuwa si wengi waihudhuria, kwa maana yaonekana ni kitu dhaifu, lakini ile ina watu wengi sana. Hiyo ujue ya kwamba ni njia ile ya kuangamiza, kama ile wale wana Gomora na Sodoma waliendea wakapata kuangamizwa. Kwa hivyo kama wewe wajifanya mjeuri ama mjuzi wa hapa duniani, jua ya kwamba mambo haya ya mbinguni hautakuwa waijua kabisa na utakuja kupotea, na hapo sijui utalaumu nani, utajilaumu wewe peke yako. Kwa hivyo ningetaka tena tutazame katika Mathayo 15 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Tuone jinsi hawa wafidhuli wanaofundisha maagizo ya watu vile maandiko yananena juu yao,
Mathayo 15 mstari wa 7 na wa 8,
mpaka wa 9.
na neno likasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri nabii Isaya. Samahani, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ni kwa kweli kila wakati ukiingia kwa kusanyiko lolote ama kanisa, utapata kupata kwamba kuna miujiza, kuna mambo mengi sana hufanyika pale, na watu hutoa pesa nyingi sana, kwa maana watu wamekaidi ile neno ya Yahweh, wanapendelea sana mafunzo ya binadamu, ndipo wapate kusifika sana, jinsi Yeshua alivyosema yeye amekuja kwa jina la Baba, lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtamwamini. Hivyo hivyo ndo siku ya leo hii Kwa maana wengi fundisha maagizo ya watu, ndipo watu wengi nao wanaifuata hiyo njia, kwa maana njia ya wokovu hawaijui. Kama vile tumesoma pale, wale wajuzi hawawezi fichudua hili jambo, japokuwa walijifanya wao ni wasomi, lakini usomi wao hawezi kupeleka mahali popote, kwa maana wao hudhamini sana binadamu kwa mambo yao yote. Kwa hivyo si vizuri unaposikia mtu akihubiri mambo ambayo yaendana na ubinadamu upate kumsikia kuliko mambo ambayo yamenenwa katika kitabu hii teule tulipewa na kilipata kuja kwetu kupitia manabii walipotunukiwa hilo somo la kukiandika, wapate kujuza sisi ndo tupate kuokolewa nyakati za shida itakayokuja. Na tena tunaonya hapa katika hiyo hiyo 18 mstari wa 7 kwa wale wanaopoteza watu. Tusikie neno vipi
Mathayo ni 18 mstari wake ni wa 7. Neno la Muumba wetu likasema, ole, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
kabisa. Hapo tumesikia kwamba yeyote anayemfanya mtu asifuate njia iliyo sawa, huyo mtu ole kwake, kwa maana hatapata kibali cha kuingia katika uzima, lakini atakuja kuangamizwa pamoja na shetani na malaika wake. Na hapo ndipo atatupwa nje pale atakaposaga meno na kuomboleza vibaya sana, kwa maana hakufuata maagizo yaliyonenwa katika kitabu, akafanya kuwapindua watu, wakaja kufuatilia mambo mengine, kufuata mabari ndio waabudu kuliko Muumba wetu. Kwa hivyo sasa hapa ni kuonya sana wewe, kama wewe ni mhubiri, uwe wajitahidi sana kufundisha mambo ambayo yanaelekeana na uzima milele pasipo kuwapotosha watu, ndiposa eti upate kufaidika na chenye wanakuletea. Kwa hivyo ndugu zanguni, unaposikia mambo kama haya, ni vema siku ya leo mtu ageuke, asije kupatwa na ghadhabu hiyo kubwa, kwa maana ghadhabu hiyo iko karibu sana. Mambo yale yanaonekana siku ya leo yanatuweka wazi kuona kwamba nyakati hizi ni kama zile zile wakati wa Nuhu, watu walikuwa wanaoa, wanaolewa, wanakula, wanapanda. Hivyo hivyo siku hizi ndivyo mambo yanaendelea hivyo, kwa kuonyesha kwamba wakati huu uko karibu sana, na kwa hivyo jitahidini sana msije patwa na haya na hii janga, kwa maana itakuwa kubwa sana, ni dhoruba itakayokuja na upepo mkali sana, na itakuja kufunika ulimwengu. Ulimwengu utakapoondolewa na mbingu, pale ndipo mwenye dhambi atakapojua ya kwamba yale aliyoneneshwa na maandiko yametukia, na hana lingine isipokuwa kupotea na kufuatana na baba yake Shetani, kwa maana mwenye kutenda dhambi huyo ni mtoto wa Shetani, na mwenye kutenda mema ni mwana wa Yahweh. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni vizuri tunaposikia haya mambo tupate kuwafuata, ndivyo Yahweh atakapo tunusuru katika wakati huu, kwa maana yeye ndiye anakuja na hayo mapigo na atamuokoa yeye yenye anamfuatilia kwa kufuata mambo ambayo amemwagiza. Tusome tena hiyo Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka wa 17,
Mathayo ni 19.
tuone jinsi tutakavyofanya ndio tupate kuokolewa
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
kabisa.
Akamwambia, zipi? Yeshua akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa kweli ni dhahiri shahiri sisi popote twajua kwamba amri ni 10, na natarajia kila mtu aijua hizo amri, lakini kwa kutokuwa makini sisi hatuna nafasi nyingi sana ya kujifunza hayo na kuyatekeleza, lakini tuisoma tu kama barua ama kama gazeti. Lakini Yahweh hapa anatuonyesha kwamba hakuna atakayeokolewa isipokuwa yule anaishika amri hizo zake. Kwa maana kama hili amri hii liko hapa ndo la muhimu sana, kwa maana tutapata kusikia jinsi Yahweh alipofanya hiyo amri kuwa ni yetu ama ni yake, kwa kuwa tutapata kuona katika Mathayo 2 mstari wa 97.
2:97 au 20.
20
Mathayo 2 mstari wa 27. Samahani, nafika 23.
23.
Ndio.
Okay. Haya basi kama imefika 23, wacha utusomee Luka 8 48 44
Luka ni 8 mstari wa 44, kasema, na mwanamke mmoja ametokwa na damu muda wa miaka 12. Luka 8:43 na 4, samahani.
na 4.
Ikasema, alikwenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Kwa kweli huyo mwanamke alikuwa ameamini kwamba atakapo tu gusa vazi la Yashua atakuja kupona. Hivyo hivyo sisi nasi siku ya leo tutakapo tu fuata maagizo amri 10 za Yahweh tutapona kabisa. Kwa hivyo imani yetu ndio itatufikisha katika mji huo, mji mteule, kwa kuwa Yahweh ametukataza mambo mengi sana, lakini sisi twayataka tuyatendee hayo mabaya, ndio akasirike kabisa, aje atuangamize upesi sana, kama vile watu wengi huwa wanafanya ndio wamkasirishe jinsi, lakini watu wengi hawachukulii hilo kama maana. Katika kitabu cha Isaia 66 mstari wa 17.
Isaia ni 66 mstari wa 17 ikasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Yahweh.
Kwa kweli siku hizi unapomwambia mtu nyama ya nguruwe ni najisi, anakwambia hakuna kitu kama hicho. Lakini kitabu kishatufundisha hapa ya kwamba wenye wanatenda hayo mambo ya kula nyama kama hizo, hao kwa kweli ni chukizo kubwa sana kwa Yahweh, na siku ya kiyama wao watakuja kuangamizwa kabisa kabisa. Wakiona tu ni kitu kidogo wanachofanya, lakini itakuwa kitu kikubwa sana kwa kukaidi mambo ya Yahweh, kwa vile wao wamefundishwa lakini wamekataa. Kwa hivyo Yahweh usije sema wewe peke yako kwa kuwa ati mambo madogo madogo unayoyasikia ati hawezi kufikia mambo mabaya ambayo Yahweh atakuja kuyatenda wenye dhambi, lakini itakuja kushika wewe hata ijapokuwa wana vitu vidogo kama hivyo, kula nyama za nguruwe, kujitakasha, makula mapanya, vitu kama hizo ni najisi sana kwa Yahweh, na unapotenda mambo kama hayo kabisa ufalme wa milele hautapata kamwe. Kwa hivyo wenye wanakula hizi nyama za nguruwe ni wenye wanapenda hiyo njia pana yenye inafika katika moto wa Jehanamu. Na kwa vile ningependa tusome vitabu viwili vya mwisho tukimalizia, tusikie vile Yahweh anavyosema katika Amosi 2 mstari wa 25 hadi 26.
Amosi ni 2:25 na 26. Neno la Amosi
2:25, 26,
inafika 16.
16, 25.
Ndio.
Hebu isome hiyo 16.
Amosi 2:16 ikasema,
25,
inafika 16.
16
Ndio. Naye mwenye moyo mkuu miongoni mwa mashujaa atakimbia.
imesema naye
Naye mwenye moyo mkuu miongoni mwa mashujaa atakimbia uchi siku ile, asema Yahweh.
kwa kweli hiyo siku mwenye ujasiri atakuja kujipata uchi na kukimbia kwa hiyo ghadhabu itakapomwangukia, kwa maana hiyo ghadhabu itakuwa kubwa sana. Hata shujaa anayeonekana siku hizi humu duniani na ujuzi wake, yeye ni shujaa, siku hiyo atakuwa hana maana yoyote, kwa maana hiyo siku haitakuja kufanya kutenganisha eti huyu alikuwa shujaa ama huyu alikuwa si shujaa. Wote wenye watakuwa wa haki ndio watanusurika siku hiyo ya kiyama itakapokuja. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunapaswa kujua ya kwamba hapa hizi njia mbili ambazo Yeshua aliulizwa na yule kijana pale mwanzo ya kuwa njia ni mbili, kuna nyembamba na kuna njia pana. Tumepata kuona kweli wenye wameiendea njia iliyo pana ndo watakuja kupotea. Na kwa kweli tushaona hata nyakati zile za nyakati hizo, wakati gharika kubwa ilipokuja wachache ndo waliokolewa. Hata wakati wa Sodoma na Gomora tumeona kuwa wachache waliokolewa. Hivyo hivyo siku hizi wakati kiama itakapofika, hapa ni wazi kwamba wachache ndo watakuja kuokolewa na wengi wapotee. Lakini wacha tutazame tuone kama kusudi la Yahweh ilikuwa watu wengi wapate kuangamia. Katika Maombolezi, katika kitabu cha Maombolezi 3:31 mpaka 32
Maombolezi Lamentation 3:31 kasema, kwa kuwa Yahweh hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
mpaka 33.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Ni kweli kabisa ya kwamba Yahweh hapendi kututesa sisi, kwa maana alituumba sisi tuwe tunamsifu na kumwabudu, lakini kwa vile tunamkaidi kama nyakati hizo za Lutu na nyakati za Nuhu, watu walimfanya yeye aghadhibike sana kwa maovu waliokuwa akitenda. Hivyo hivyo siku ya leo tunakanywa tusije kupatwa na majanga kama yale yalipata watu wale waliokuwa wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, tukaja kuangamizwa bure. Kwa maana katika hii andiko yeye anasema hangependa sisi tufanye kuangamia, lakini tukimkaidi bila shaka yatakuja kutuangamiza, na hamna yeyote atakayemuuliza swali kwa nini utaangamiza, kwa maana yote ametunenesha, lakini sisi tumemkaidi. Kwa hivyo ndugu zanguni, mnaposikia haya mambo, tazameni sana ni njia gani mtu anaipitia, kwa maana njia hizi mbili tumeona kuna njia ya uzima na kuna njia ya kuteketezwa katika moto wa Jehanamu. Sasa ndugu zanguni, tunaposhika haya maandiko ya Yahweh, kwa kweli tutakuja kuwa tumeokolewa wakati huo giza kubwa itakapofunika ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zanguni, mpaka wakati mwingine tujifunza mengi kuhusu kitabu hichi tukufu Yahweh alituletea kupitia kwa manabii wake wateule. Asanteni.
Hivyo asanteni wapendwa, tumeweza kujifunza ya kwamba njia ni pana iendayo kuzimu na njia ni nyembamba iendayo uzimani. Lakini kama jinsi tunavyofahamu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, ukisoma kuanzia pale 1 utaona kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo na walimu wa uongo, nao wataweza kuwa wakifundisha mafundisho wakiwa wamewezeshwa na shetani, na hivyo wengi wao watakuja na maneno mazuri mazuri ambayo yatakuwa yakipendeza masikio ya watu. Watakuwa wakinena kwa kadiri watu wanavyotaka kusikia. Na hivyo katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wake wa kwanza na wa pili, Petro wa pili 2 mstari wa kwanza na wa pili, tunajifunza kwamba lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenyu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Yeshua aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Kwa hivyo mstari wa pili inatueleza kwamba na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Kwa hivyo wapendwa, tumeona kwamba ni wengi ambao wako tayari kufuata ufisadi wa walimu wa uongo, na hivyo wapendwa, tujihadhari sana na mafundisho ya wale ambao ni wengi au kufuata watu wengi. Mathayo ni 24 mstari wa 10 hadi 13 pia tunaona pia Mwokozi wetu alitabiri akasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo neno hili ambalo tunawaletea si lile ambalo limegoshiwa na maneno matamu matamu ambayo watu wanapenda kusikiliza, bali tunawaeleza kwamba ni lazima tutue katika vitani kwa sababu Mwokozi wetu atakapokuja atakuja kupata wale ambao wamesafisha nguo zao na kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini sasa hivi wale ambao wanahubiri sasa ni kukuambia maneno ya nyota, maneno ya kutajirika na mambo kama yale ambayo Muumba wetu hatuambii kwamba tunafaa kufanya. Katika kitabu cha Isaia 26 mstari wa 11 tunaona kwamba Muumba wetu anatueleza Isaia 26 mstari wa 11 na 12, Yawe mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini samahani, ni Isaia 25 mstari wa 11 na 12, ambapo Isaia ambapo inazungumzia kwa nini watu wataweza kufuata maneno ya patapotea, maneno ya bahati, kwa ajili ya bahati. Okay, wengi wanaweza kuwa hii ni mstari wa 10, Isaia 25 mstari wa 10. Tutazungumzia jambo hilo siku nyingine, Muumba wetu akituwezesha. Lakini pale ni kwamba Muumba wetu anatueleza kwamba tusiwe watu wa kupenda mambo ya kubahatisha ama tukipenda mambo ya kushinda. Kwa mfano, unaambiwa wekelea hii ili ukapate hii, utapata wengine wanaambiwa ukiwekelea elfu kadhaa hapa, kuna watu wataenda kununua magari, kuna watu wataenda kushinda mamilioni, mambo kama hayo. Lakini Muumba wetu neno lake kila wakati linaponenwa Huwa inanenwa haki yake, kutii amri zake, na wale ambao wanatii amri zake na sheria zake, yeye mwenyewe anawabariki kulingana na jinsi yeye mwenyewe anavyotaka. Lakini hawa walimu wa uongo na manabii wa uongo, kama jinsi tunavyofahamu, ni kwamba wanakuja na maneno matamu matamu, na wakiweza kuwaahidi watu wataweza kutajirika, wataweza kupata ufanisi wa kidunia, na wengi wanakimbilia kule wakienda kutafuta nyota na mambo kama yale. Na hivyo jambo ambalo Muumba wetu anatueleza katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, tukianzia mstari wa 10, neno la Muumba wetu kuna jambo ambalo linatueleza tukimalizia kwa andiko hilo ya kwamba na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Yahweh atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Hivyo tumeona kwamba watu wengi wanakimbia kufuata maneno ya wanadamu, na hivyo Muumba wetu kwa sababu wameona hawataki kugeuka, jambo ambalo anawapa ni kuweza kuamini hiyo uongo kwa nguvu, anawapatia nguvu ya kuweza kuamini mambo yale ya uongo. Na hivyo wapendwa, ni vyema tukaweze kutafakari mambo hayo ili tusiweze kuwa watu ambaye wanafuata watu ama wanafuata kundi la watu, bali tuweze kugeuka na tufuate andiko la Muumba wetu kama jinsi anavyosema ya kwamba nia yake ni nzuri na hapendi kifo cha mwenye dhambi, kama jinsi tumesomewa pia katika kitabu cha Maombolezo 3:31 kwamba Muumba wetu hapendi kuwaadhibu au kuwatesa watu, ila anapenda watu wakaweze kubadilika, wakamgeukia na wakapata uzima ule wa milele. Hivyo tutatamatishia hapo, Muumba wetu akituwezesha kukutana wakati mwingine tutaweza kusemezana. Ikiwa mtu ana swali, ni vyema akaweze kuwa huru kuweza kuuliza, na Muumba wetu ataweza kutuwezesha kukujibu kwa kadiri inavyostahili, na sifa na utukufu zikaweze kumrudia. Achia kwa hayo machache, Muumba wetu akawabariki.